Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuna mambo mengi ya kujifunza na kuendelea kuyasema, lakini pia tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ya upendo wake kwetu, kwamba anaweza kutuelekeza kila ambacho tunakitaka. Mwaka huu ni mwaka fulani ambao tunahitaji kuzaa. Kati ya vitu ambavyo ninatamani sana muvibebe ni kwamba kila mmoja wetu ajitahidi kueliminate maumivu aliyobeba. Tuna vitu vingi vinatuumiza, kuna watu wanatuumiza. Kuna wakati mwingine unajiuliza, niendelee kusaidia watu au niache? Na si kwa sababu hutaki kuwasaidia watu, kwa sababu ya matendo ya watu uliokwisha fanyiwa, unaona ni heri nisiendelee kuwa karibu na binadamu hawa. Lakini hiyo haitoshi kwamba binadamu hutoishi nao. Hata kama utaamua kuacha kusaidia watu, wako watu utakaokaa nao. Kwa hiyo katika hiyo hali inakulazimu ukubali kukaa na wanadamu, lakini ukubali kupogeleana nao hivyo taratibu taratibu mpaka utakapofika mwafaka ulio mzuri. Na kulingana na mazingira ya kuzaa na kukua, tunahitaji utaratibu sana, na sio utaratibu tu, tunahitaji maelekezo mazuri sana toka kwa wale ambao wamepata neema ya kusimama na Mungu kwa muda wote. Sasa jioni ya leo tutapita eneo dogo sana, tuna dakika kama 30 tutakazojadiliana hapa kwenye eneo linaloitwa kukua na kuzaa, ili kuleta matokeo chanya katika muktadha wa Mungu wetu. Hilo tu ndo natamani tuliseme leo. So kwa sababu hiyo ninatamani nikusihi twende wote sura 15, eneo hili inaitwa sehemu ya pili. Jana tulifanya sehemu ya kwanza, leo tutafanya sehemu ya pili. Kwa hiyo nitakuomba tu tushirikiane sana. Haleluya. Na kabla sijaanza kuongea, natamani nikusihi tu rafiki, mambo magumu yanapita, na uliyoyapenda kuna muda yanapita. Hata kama ulipenda kiwango gani, ikifika time yakataka kupita, yaache yapite. Nasema hivi kwa sababu nimepita mazingira mengi ya kupenda, na wakati mwingine yalipita nikajikuta nimebaki kama mimi. Kwa hiyo ni ombi langu kwako sana, wewe unayenisikiliza sasa, acha yapite, anza upya. Tulizaliwa tutambai, tukafika sehemu tukatambaa, tukafika sehemu tukatembea, tukafika sehemu tukakimbia. Yaani leo ukiniambia nitambae ni tatizo kubwa sana. Nachotamani kusema, pull up, weka moyoni, songa mbele. Mungu bado anakuamini. Narudia tena, bado anakuamini. Usikate tamaa kwa sababu watu hawakuelewi leo, watakuelewa kesho. Lakini ombi langu kwako ni moja, usisonge mbele ukiwa kwenye maumivu. Yako mambo tumetenda makosa, tumeyabeba mpaka leo yanatuumiza tukiwa vitandani peke yetu. Kuna mazingira mengine tunaweza tukawakomoa watu tukiamini tulichokitenda ni kizuri kwetu, lakini baadaye, baada ya miaka kwenda, kikatuhumiza sisi. Kweli kabisa. Nina kisa kigumu sana cha rafiki yangu ambaye kiukweli nilikuwa nampenda sana, lakini yale ninayoyaona baada ya miaka mitatu mbele, naona muokota makopa akiwa mwehu. Miaka mitatu inayokuja mbele, rafiki yangu mimi, ninaona mtu ambaye atakuwa hajiwezi tena, mtu aliyekuwa na focus kubwa, mtu ambaye alitafakari kuyaishi maisha mazuri, baadaye kaya destroy kwa dakika chache, kwa sababu pengine ya tamaa ya mwili, ama kwa sababu ya kutaka kuwa recognized, ama kwa sababu ya kutaka kumkomoa mwingine. Kwa hiyo ni vizuri sana kabla huja act on anything, tafadhali sana tafakari ili linaisha lini, kwa sababu kuna vitu vitaleta madhara leo alafu vitakukosti miaka 5 mbele.
Miaka 10 mbele. Kwa hiyo ninatamani uwe ni mti unaozaa matunda yanayokaa yasiyoleta maumivu baadaye. Watu wengine hawajaelewa kwamba maisha yetu yamejengwa katika muktadha wa kuishi na kukua. Sasa katika muktadha wa kuishi na kukua, ni lazima tutengeneze mazingira mazuri ambayo yanaweza kutudifferentiate, kututofautisha na wengine. Na katika kitu ambacho ninatamani nikiseme tena kwenu, hakuna mtu anayekupenda kuliko yule uliyekuwa naye wakati una taabu. Nataka niwasihi tu rafiki, wakati mwingine kuna watu wametubeba wakati tukiwa kwenye tabu zetu, baadaye tukawageuka, tukawaona hawana maana. Mmenisikia? Hii dunia inazunguka, inaweza ikazunguka tena ukarudi pale pale ukahitaji msaada wao. So it's better usitukane sana. Dada mmoja aliwahi kunisaidia mimi kipindi fulani. Nilivyosaidiwa na yeye aliniumiza sana, alinitukana sana sana sana. Baada ya muda maisha yakageuka, mimi ndo nikawa natakiwa kuwa. Haya maisha yako kama hivi, tukiwa tunaenda hivi, wa kwanza ni huyu aliyeko huku, ukigeuka hivi aliyekuwa huku anakuwa wa mwisho tena. Yaani maisha yako hivyo hivyo. It's life. When you are looking in this way, the first one is this one. But if you turn back like this, the another one will be the first. Kuna watu mliwatendea vibaya kazini, mliwajibu majibu mabaya, na wengine waliwaeleza nipe ruhusa nikamuone baba, lakini ukawanyima ruhusa kwa sababu wewe ndo in charge. Lakini baada ya miaka 3 ijayo yeye akawa in charge wa watoto wako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kama kanisa tu hatutaki kuyaishi maisha kwa kukomoana. Hapana. Mimi nakumbuka nilikuwa nikifanya vipindi hapa vya live na bembeleza watu. Yaani ili uende kwenda live lazima umbembeleze Edward, umbembeleze Ethan, wachukue makamera waje usiku kila siku. Na nimewafundisha mimi. Na wengine ukimgusa na kwambia naondoka naenda kwetu. Lakini Mungu alivyo mwaminifu sana, alimtunza mtoto niliyemzaa mimi huko. Alivyomaliza form 4 akasema siwezi kwa sababu nimesoma kompyuta shule, nataka kuanza kurusha nyimbo. Akafungua kibanda akawa ananiomba hela. Sasa amekuja kuja anajua kudrive hivi vitu. Alipofika anavijua, wakanuna, wakaamua kuondoka. Sasa swala linakuja, nani amekomolewa? Kwa hiyo muelewe, hawa watu mko nao hapa kwa sasa sio wenzenu. Na nawaambia hata tukikutana kanisani hivi, usiamini kwamba wanakupenda watu kama si mtoto uliyezaa ambaye ni mnyenyekevu, kwa sababu kuna watoto wengine tumewazaa sio wanyenyekevu, sio wanyenyekevu kabisa, afundishiki. Lakini ukiona umezaa mtoto ambaye unaweza kumwambia sitaki uende popote, kaa hapo mpaka nitakapokupa masharti, akakuelewa, mshukuru Mungu kwamba anaweza akakuelewa kwamba nataka upite hapo, upite hapa, tutafika hapa. Ni baraka sana. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ajili ya mtoto kijana, lakini pia na wote mnaosaidiana naye. Endelea kupambana hivyo, tutafika mwafaka. Kuna vitu hajavijua kwenye mitandao, lakini atavijua baadaye. Kwa hiyo tutaenda hivyo hivyo mpaka tutafika, na Mungu atatupa mtu, tutamwajili, tutamlipa kwa mwezi, ataendeleza kazi yetu. Na watakia usikivu mwema wa somo lililoko mbele yetu. Hiyo inaitwa hekima ya Kakiziba kabla ya kuanza somo. Furaha ya watu walioitwa mbele za Mungu ni kuyaona matokeo yaliyoyaomba. Leo nimeanza na swali moja. Swali la kwanza nimeulizwa mchana wa leo kuelekea saa 8. Mtu mmoja aliniuliza, hivi baba, unaweza kumwomba Mungu na siku anaweza kukuonyesha kitu kisitokee? Majibu yangu nilimwambia hapana, hajawahi kunidanganya. Je, kile ulichomuomba kinaweza anaweza kakigeuza kikawa kingine? Nikamwambia inawezekana, lakini kuwe kuna maelezo yake.
I think I said it like that. Ninamaanisha nini? Si kweli kwamba Mungu anaweza akakuonyesha kitu kisitokee. Kitatokea ila kwa mapenzi yake. Na kwa sababu ni yeye aliyetaka kuonyesha, huwezi kumpangia kwamba kilete kesho asubuhi. Hapana, anataka kuleta kama anavyotaka. Kwa hiyo kama ulienda kwa nabii, kwa mtumishi wa Mungu akakutabilia jambo, si kwamba amedanganya, ni kweli. Sema sasa wakati wa kutimia kwa jambo lile bado. So keep going, love God, stay blessed and be courageous. God loves you. Hallelujah. So nataka niseme hivi. Maelezo anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu atazaa sana. Na hapa ndiko nataka kusema zaidi. Part 2 inasema na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Part 1 tulisema lisilozaa huliondoa. Part 2 tunasema na kila tawi linalozaa linasafishwa sana ili liendelee kuzaa. Hii ni pamoja na kuliwekea mbolea, hii ni pamoja na kuliwekea dawa, hii ni pamoja na kulitolea uchafu, hii ni kuangalia wadudu wote wasije wakalisumbua. Na ndo maana kama tumegundua tawi linazaa sana, ni lazima tuliwekee uangalifu mkubwa sana. Uangalifu sana, kwa sababu we know in it we are going to harvest something. Na ndo sababu ukiwa una mabinti, una vijana wanaokuelewa, unapoeleza kitu wanakupokea na wanaelewa, ni vyepesi kuwekeza kwao sana. Kwa nini tunawekeza sana? Kwa sababu tunategemea katika wao tuvune matokeo bora. Haleluya. Kwa hiyo utakuta mara nyingi kuna kijana mmoja mchungaji anawekeza kwake sana sana, si kwa sababu anawekeza sana, ni kwa sababu ana expect mavuno sana. Na ndio akumaanisha tawi la mti, anamaanisha watu wanaofanya wanaleta matokeo watatunzwa sana na kulindwa sana na kupewa wanachokitaka kulingana na maendeleo ya mahala waliko. Kadri unavyozidi kuleta maendeleo eneo fulani, tegemea kupendwa sana, tegemea kusikilizwa sana. Lakini kama utaendelea kuleta lawama na kuleta kelele, hakuna atakaye kusikiliza na kusapoti unachokifanya. Na ndio sababu wakati mwingine huwa nawaeleza hivi, matokeo makubwa ya huduma kukua vizuri ni zao la watu waliojitambua, wanafanya vitu kwa pamoja. Na kwa kweli niseme, katika mfumo wa biashara na mfumo wa duka na mfumo wa ndoa na mfumo wa kanisa, kama kuna mtu unamuona yuko bega kwa bega na wewe, hauwezi kumficha siri yoyote. Utamfundisha kila aina ya ujuzi ili alete zaidi ya alivyoleta jana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu 90% ya watu hatuwapi ujuzi wetu. Kwa nini? Hawazai tunavyotaka. Na wengine wanalalamika, mbona mimi hujanifundisha hiki? Hapana, juzi ulinisengenya ukanisema vibaya. Siwezi kufungua hazina yangu ya ndani kwa mtu ambaye najua ni ndumila kuwili. Huwezi kulipogolea tawi ambalo halizai. Mshirika, muumini, mfanyakazi yeyote wa aina yoyote popote, kama sio mtunza siri, kama sio mwaminifu, aambiwi vitu vya ndani. Kwa nini? Hatuwezi kukupogolea na kukusafisha vizuri iwapo wewe ni ushurubanwa. Hatuwezi. Na kanisa linielewe kwamba watakaopata vitu vya ndani ni wale ambao ni wana wa ufalme, lakini ambao si wana wa ufalme watasota sana kupata kweli. Tuna kweli tunazijua sana tu, tena sio kidogo, kweli sana tunazifahamu sana. Tumeshindwa kuziachilia kwa watu kwa sababu watu hawa hata wakijua hawafanyi chochote. Lakini kwa kweli tukifanikiwa kupata mtu ambaye anapenda vitu viendelee, anapenda kanisa, anapenda kampuni, anapenda ndoa yako, huwezi kushindwa kumshirikisha vitu vyako. You have to tell him.
Na huu ndio ukweli nataka niueleze, hakuna mtu atakayekuwa anafanya vizuri tusimwombee. Yaani hiyo sitegemee mama. Yaani kama ni mwaminifu, unampenda Yesu, unalipenda kanisa, unampenda mchungaji, kufundishwa vitu vikubwa lazima. Lakini ukiwa kachenkuli, matokeo yako yatakuwa ni madogo kwa sababu hautazaa sana. Sasa tawi linalozaa ni lazima litapewa elimu zaidi. Mtu yeyote ambaye tunamuona anaweza kuchukua nafasi yetu, tutampendelea sana. Tutahakikisha anavaa vizuri, tutahakikisha anakula vizuri, analala vizuri, anapewa pesa kwa sababu anazaa sana. Huwezi kutoa motisha kwa mtu mvivu. Hatufanyi hivyo. Nami naagiza wachungaji wote mnaonisikiliza na wenye makampuni pamoja na wafanyabiashara, yeyote unayeona anaongeza faida katika kazi unayofanya, huduma unayofanya, na apewe motisha, asinyimwe. Motisha ndicho kitu kinachomfanya mtu afanye kwa bidii, mtu aongeze juhudi, kwa sababu motisha inaamsha hali ya moyo wa mtu kusonga mbele. Tutatoa nauli kwa wachungaji wanaojitoa. Tutalipa karo zao kwa wachungaji wanaojitoa. Tutafanya kila kitu kizuri kwao. Kwa nini? Kwa sababu katika wao vitu vizuri vinatokea. Ni aibu sana kutaka tukulipe pesa wakati unavyovifanya vyote havina maana. Hakuna tawi linalozaa litatunzwa sana na litalindwa sana. Na ndo maana wakati mwingine watu wengi wanajiuliza maswali, kwa nini fulani alikuwa karibu na fulani, lakini mbona injili anayohubiri sio kama ya fulani? Akupewa password za ndani. Kwa nini? Tulishajua atahama, tulishajua atakuja kuwa mtukanaji, tulishajua anatusema vibaya. Na hili ndio swali kubwa linalowakabili watu wengi, kwamba baba yake wa kiroho ana mamlaka kubwa katika taifa, ana nguvu sana katika nchi, lakini mbona yeye afanikiwi? Shida sio yeye baba, shida baba alishajua huyu ukimpa siri atakula na malaya, atakula na nguruwe, atakuja kurudi kuomba vyangu. Beta ni munyime, siku akija ale ambavyo nilimwekea. That is the concept. Na wakati mwingine mnielewe hivi, tunatamani sana kupogolea sana, na mimi niwaeleze, niko tayari kuwafundisha sana ukweli uliofichika, lakini wale ambao wako tayari, wale ambao wanasababisha kanisa litangazwe salama, lifanye vizuri, sio wale tu unaniambia ni wasapoti watu ambao jana walikuwa kwenye vikao wananisengenya. Nataka nikueleze, yanayotunzwa sana ni matawi yanayozaa. Na Biblia inaeleza litasafishwa sana. Alitasafishwa lizae kidogo, anasema lizidi kuzaa. Kwa hiyo tutakupa motisha, tutakupa nyumba, tutakupa gari, kwa sababu tunataka uzae. Mungu anapotupa vitu kanisani kama mamaiki, anatupa viti vizuri, anatupa magari. Haya mambo hajatupa kwa sababu tunayataka. Ametupa motisha ya kufanya kazi yake kwa urahisi. Ndo sababu ya kusafishwa sana. Si kwamba Mungu ametusafisha tu ili tufanye. Hatujapewa hivi vifaa vya mitandaoni vikae, tumepewa vifanye ili tuzae sana. Hallelujah. Na that's why we feel like that, kwamba tunahitaji vijana waliojitoa, vijana wasio na roho mbaya, watu wenye roho njema, wanaoweza kusema tutafanya na zaidi ya kufanya. Na katika hao ukiona mwenye moyo mwema utampa motisha tu. Watumishi wa Mungu, haleluya.
Natangaza tena, watu wote wanaofanya vizuri wapewe motisha, wafundishwe siri za ufalme, lakini wanaojivuta waache hivyo hivyo, maana ukiwapendelea leo na wao ni wajivutaji, kesho wataondoka, utaumia, umewekeza vitu vingi kwao. Mimi Mungu aliniokoa hapo. Ni vigumu sana kuwekeza kwa mtu haraka. Yaani unaweza ukasafiri na mimi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka mwaka wa 5. Sijawekeza suruali. Sijaweka hata 500. Zaidi utakula utalala basi. Mpaka sasa nikiona wewe na mimi tunafanana. Na ni heri, ngoja niwaambie tumishi, ni heri mtu ahame kanisani kwako ama kampuni yako akiwa hujawekeza kwake, ila akihama umewekeza, unaumia sana. Ndio maana wengi wanaumia mpaka wanajisikia mpaka wanalipa visasi kwa watu waliowaumiza, ni kwa sababu waliwapenda sana na waliwekeza sana. Kwa hiyo mtu anapiga mahesabu kutengeneza mtu. Mimi nimekaa na watu wasaidizi wangu kabisa wa karibu, unachukua pesa unampatia atume kwa wazazi wake, hakwambii asante. Hakwambii. Basi ukishakuta mtu kama huyo usimpe hela nyingi. Kila baada ya miezi mitatu nampa 50,000, ili siku moja akiondoka maishani mwako usiwe umepoteza vingi. Kazi yako vuna ulivyo navyo, hakikisha umevitumia ipasavyo, kwa sababu saa yaje ataondoka. Nilikuwa nawapa mfano mzuri wa mama yangu yule bibi, aliniumiza sana. Piga mahesabu, mimi namuombea apone, awe mzima, aendelee vizuri, na kila siku nilikuwa naomba. Lakini akanizunguka kwa siri, akaambia watoto wake, wakamtumia maraki na maraki ya pesa atibiwe, ila mimi angalau atoe sadaka 2500 kwangu hakuna. Yaani mimi naye naye naomba. Niliumia kwa kweli. Nikamwambia Mungu, yani huyu bibi akipona kwa hayo madawa uko niita, hilo kimfumua akaharibika, nitajua wewe ni Mungu. Hatukukata miezi miwili, aweza kuisha. Vimba kawa kama nyoka, hawezi kula, midomo imejaa, kawa kama ngedere. Sasa nikasema wow. Na ngoja niwaambie, usijaribu kukosana na mimi. Usizani niliyoyaomba yatapotea, yatakuja. Yaani kuyafuta ni mtihani. Na kama niliwahi kuomba ombi gumu kwako, nitafute tumalize tu. Tofauti na hapo haiwezekani. Kwa nini? Watu wamewekeza sana kwenu. Watu wamewekeza sana kwetu. Sasa malipo tunayowarudishia yanaumiza. Ndio maana kupogolea matawi kunahitaji upogelee unalojua kwamba hili linafanyaje? Linazaa. Kama alizai, watumishi wa Mungu, msihakikishie mtu chochote kama mnaona hazai. Na hapa nataka niweke vitu 10 vitakavyokusaidia ili uweze kusafisha tawi. Moja, ni lazima umuone huyo mtu kwamba ameambatana na roho yako. Kabla hujawekeza kwa mtu, kabla hujasomesha mtu, kabla hujatoa maisha yako kwake, tazama kama ameambatana na roho yako. Anasema Jonathan, na roho ya Jonathan ikampenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Akaamini kwamba niwe hai niwe nimekufa, kulinda watu wangu salama, hivyo nitahakikisha Daudi ni mzima. Usiruhusu usafi kwa huyo mtu wa kutosheleza iwapo bado hujakuwa na uhakika wa moyo wake. Na nimekaa na mtu miaka 4 complete, mwisho alinishtaki polisi. Mtu ambaye nilimwapia nikamwambia sitabadilika kabisa. Kwa hiyo ni lazima muelewe hili kwamba wakati mwingine kabla mjaanza kusafisha hilo tawi, Usifurahie kwa sababu limezaa mwaka huu. Angalia tena, laweza likazaa alafu likazaa mapooza kesho. Mwangalie huyo mzee wa kanisa, mwangalie huyo kijana, angalia huyo binti, angalia huyo mpigaji. Wengine walikuja kanisani kwako wajue kupiga, alafu wapotee. Na ndio sababu wakati mwingine ni lazima mjisoeze pande mbili. Wakati mwingine jifanye kama una watu wa kukusaidia, na wakati mwingine onyesha kwamba una watu wa kufanyaje, wa kukusaidia. Na ndio sababu lazima mtengeneze hiyo fikra. Usimpe nafasi kubwa mtu ambaye hujajua kama moyo wako umeambatana naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia? Namba 2, kabla hujaanza kumpa kila kitu uliye karibu naye, hakikisha watu waliomzunguka wanakuamini na kukupenda kiasi gani, kwa sababu watamuathiri baadaye. Kabla hujaanza kuwekeza kwa mtu, awe mke awe mume, angalia upande wa baba yake na mama yake na marafiki zake, wanakuelewa na kukupenda kiwango gani, wanaipenda kazi yako kiwango gani, wanapenda huduma yako kiwango gani. Kama watu waliomzunguka wana uadui na unachokifanya, watamgeuza kesho. Usikurupuke kumwamini mtu tu hivi hivi. Anapoeleza ulisafisha, manake ni kumweka mtu kwenye standard ambayo anaweza ka take over wewe ulikokuwa unafanya. Tazama waliomzunguka ni kina nani, wamebeba ufahamu kuhusu wewe kiwango gani. Lakini kama wanakuchukia, hata kama utakuwa karibu naye vipi, atakugeuka, ataandamana na wanayemtaka. Lazima. Na hii ni kwenye ndoa. Watu walioko kwenye ndoa na mahusiano, tafadhali nakwambia, usimwamini mwanaume wala usimwamini mwanamke ambaye ndugu zake hawakupendi, ambaye rafiki zake hawakupendi, ambaye mama zake hawakupendi, akakuahidi mimi nakupenda wewe, haina tatizo. Anakudanganya. Watamgeuza siku moja, ataondoka. Na kama hataondoka, atakuibia, atamalizia kila kitu kwao. Nakwambia, nina experience kwenye ndoa. Nimepitia hilo. Mimi mke wangu kwao mama yake alikuwa hanitaki kunisikia. Alichokuwa anakifanya, anapeleka hela huko, anakopa milioni 10, milioni ngapi, alafu asipoweza kulipa anakuja kwetu ananuna. Tukifuatilia kumbe alikopa pesa akafanyia huko. Kama kwao na mtu hawakuamini, usiwekeze maishani mwake. Ukiwekeza upendo wako, amani yako, tutagombana. Neno mwambie huyo simu yangu ichajiwe, sio kwamba aitumie. Ameitoa. Simu yangu ichaji. So usimwamini mtu kama amezungukwa na watu wanaokuchukia. Usimwamini. Narudia hivi, kama waliozunguka huyo mtu wanakuchukia, wanafanyaje? Wanakuchukia, usimwamini. Watamgeuza. Mimi nakwambia hivi, watamgeuza. Kitendo cha Yezebeli kumchukia Elia, Ahabu alibadilishwa moto. Kitendo cha waliomzunguka Yuda kumchukia Yesu, alimsaliti. Usimwamini mtu na ukampogolea na kumsafisha iwapo karabasha iliyomzunguka hii wote wana uadui na wewe. Usijaribu. Ni adui yako tu, ila anakutolea meno. Namba 3, kabla hujaanza kusafisha tawi na kuliweka liwe karibu na wewe, lazima uangalie uchumi wake uelekezwa wapi. Sikia, unapotaka kumwamini mchungaji msaidizi, kumwamini mzee wa kanisa, kumwamini mke wako, kumwamini mumeo, tazama uchumi anaopata unaelekea wapi. Yaani angalia pesa yake inaendaga wapi. Usikubali kusafisha tawi linaloitwa mchungaji msaidizi ambalo pesa yake yote inafanyaga vyake. Usimpe uchungaji huyu, ataiba ulivyo navyo vyote, pyu vitaenda. Na ndo sababu serikali ina shida, wanawaamini watu na kuwapa vyeo vikubwa, hawajawajua. Kwa nini? Kumbe waliowapa vyeo vikubwa hawana maslahi na taifa, wana maslahi na matumbo yao. Angalieni uchumi wake unaelekea wapi. Ukigundua uchumi wa mtu huyu unayetaka shike kampuni na wewe, unayetaka awe shareholder mwenzako, unayetaka awe mchungaji mwenzako, unayetaka awe kwenye bodi ya kanisa, unayetaka awe kwenye bodi ya udhamini, nataka nikwambie, angalia uchumi wake unaelekeaga kuendeleza hicho ama unajiendeleza. Ukigundua anajiendeleza, kataa, sio mwenzako. Usimsafishe huyu. Na usifurahishwe na maneno tuko pamoja mkuu, tuko pamoja, lakini ukiangalia tangu mmeanza kufanya mambo hajawahi kukuletea hata 500. Tuna wazee wa kanisa hapa kanisani, anakuambia niko salama baba, sina kitu, hatoi hata 5,000 ya kununua umeme. Alafu anakuambia ni mzee wa kanisa. Ni mzee wa kanisa kivuli, mwekeni tu akae hapo, acha likichwa linenepe, lakini kwa kweli sio mzee wa kanisa huyo. Wazee wa kanisa ulilinda kundi la Mungu kama nafsi zao. Wachungaji walioitwa wanalitunza kanisa, hawa ndo wa kuwapogolea. Yaani lazima uangalie anaacha kazi zake kiwango gani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anaacha kazi yake kwa kiwango gani, anafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Je, anawajali watakatifu kiwango gani? Analijali kanisa kiwango gani? Anajali familia ya Mungu kiwango gani? Kama hajali, epukana naye. Usimsafishe. Msafishe uone. Na hawa hawapewagi maarifa kwa sababu ni mandumira kuwili. Namba 4, kabla hujasafisha tawi ili liwe safi na kukua na matunda yake yaongezeke, hakikisha unatazama ana mipango gani ya mbele kuhusu kazi mnayofanya. Mnapoketi anaiongelea kazi inakoelekea kiwango gani. Anakuelekeza kwamba Mungu anataka muwe hivi kiwango gani. Anawasaidia, ana malengo gani mbele. Tazama, ukiwa haupo atavunia tumbo lako lake ama la kwake. Yaani lazima uangalie anapeleka wapi. Lazima uangalie maono ya mbele, anawaza nini, ndipo msafishe sana. That's why we talk about wazalendo. Ukiwa na mtu mzalendo, inakulazimu utizame kiu yake ni ipi, kwa sababu unaweza ukawekeza ndani ya mtu ambaye baada ya kuondoka kwako atakuwa mbwa mwitu mkali. Namba 5, kabla hujawekeza kwa huyu mtu umsafishe awe mzuri, lazima uangalie utumia maarifa yake kuiweka kwa wenzake walio chini yake kiwango gani. Maelezo yanasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2. Huu mstari unaumiza kidogo, nadhani wachungaji wengi hawajausoma, na ndio maana umewaumiza watu wengi, na ndio maana waliokuwa wafuasi wetu walikuja kuwaumiza watakatifu wenzetu. Ndio maana makanisa yamepasuka, ndio maana watu wanagombana. Sikilizeni haya maneno, na hili nawapa tahadhari wachungaji na wafanyabiashara na watu wote mnaonisikiliza. Hii ni tahadhari wanangu, nawapa tahadhari. Kuna watu watajifanya waume zenu ili wale vyenu. Sasa maelezo yanasema hivi, kabla mama mtu hajapewa nafasi, angalia knowledge alionayo, Ana invest kwa wenzake walio chini yake kiwango gani, kwamba hivi nikiwa sipo huyu anaweza kutumika. Na hii ni sehemu upright. Kabla hujamwamini kiongozi anayekuongoza, angalia anakupa knowledge yake kiwango gani. Twende Timotheo wa pili sura ya kwanza sura ya pili anasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Halafu na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Kama huyu mtu ambaye anasafishwa sasa aweze kulisaidia kanisa kesho, aweze kusaidia taasisi kesho, ni lazima muangalie ana uchoyo kiwango gani, ana roho mbaya kiwango gani, ana wivu kiwango gani, kwamba ninachokijua ni cha kwangu tu, siwezi kumwambia fulani, siwezi kumjulisha fulani. Ukiona mtu wa hivyo, usimfundishe vitu vya ndani. Yaani na wa hivyo sio kazi kubwa kuwajua. Chukua pesa weka hapo, mwambie agawie wengine na yeye ajigawie. Uangalie amechukua ngapi, amebaki amewapa ngapi. Utakuwa umeshajua tu kwamba huyu kwa walio mbele yake hawezi kuinvest maarifa. Tuna watu wana maarifa lakini wamezisundika ndani yao, hawataki kushare na mtu. Never give that person this thing. Usimpatie huyo mtu. Ukimpa, ulichompa kimepotea, hautanufaika nacho. Lakini malengo ya knowledge lazima ihame kutoka kizazi kwenda kizazi kingine. Na ni lazima, kama unaona mtu ni mbinafsi, ana uroho, usimpe maarifa, hata wapa wengine. Namba 6, kabla hujatoa maarifa ya kupogolea tawi lizae sana, angalia yeye hujiweka nafasi ya ngapi katika kutaka kusikilizwa, yani kwenye kutaka kutawala. Ukiona hana mamlaka, hana ishu ya kung'atuka, yeye ni mtaka madaraka kila sekunde, mtaka madaraka. Tuliwahi kuwa na mtu hapa nikampeleka kwa kaka yangu makusudi. Kweli yani? Nilimpeleka kwa kaka makusudi. Alitamani awe askofu badala ya mwenzake. Nikagundua anatamani mambo ya kujitegemea, ana uroho wa madaraka, anajisikia yeye ndiye awe kila kitu. Kweli yani? Hayuko tayari mwingine awe na nguvu kwake. Sasa huyo usimpogolee, utakuwa umetafuta dikteta ndani ya kanisa lako. Usijaribu kumwamini hata kwa chembe, usimwamini, kwa sababu ukimwamini umepoteza kundi zima. Namba 7, mtizame kwa kicho anampenda Mungu na watu wake kiwango gani. Kama ni swala la kanisani, kama ni swala la kanisa, la kampuni, mtizame anatamani mafanikio ya kampuni na wewe mwanzilishi wa kampuni kiwango gani. Na hapa ndiko makampuni yalikofia, na hapa ndiko maduka yalikofia, na hapa ndiko biashara zilikofia. Ulimwajiri mtu ambaye hakutakii mema wewe wala biashara yako. Kama ni kanisa, angalia na hofu ya Mungu kiwango gani, kwa sababu kama hana hofu ya Mungu usimfunze, ataliharibu kanisa. Ukiona mtu hana hofu kumjibu mchungaji, hata kama ni mume wake, hata kama ni mpenzi wake, yani ni mwanamke, hana hofu ya kumjibu, anajibu anavyojisikia, akiamini yuko safe kwa sababu ana nguvu leo. Dear one, it can kill you. It can kill you. Kabisa, completely. Na ndio maana wakati mwingine tukubaliane hapa kwamba 90% ya watu ambao mnaotaka kuwapogolea na kuwasafisha wazae sana, lazima kategori hizo zipitie. Na kanisa, ngoja niwape siri. Usipate shida kusali na watu 20 wanaokuelewa, kusali na watu 5 waliobeba moyo wako na maono yako, kusali na watu 3 wanaoelewa mnakoelekea. Yesu alihubiri watu 5,000, akawalisha 10,000, akachagua 12. Na dunia nzima ikalielewa neno.
Lakini aliwapata watu wenye moyo thabiti, wanaomwelewa na wanaoielewa Injili, wanaompenda na kupenda Injili yake. Na ndio maana majibu yao yalikuwa, twende kwa nani? Kwako kuna neno la nini? La uzima. Namba 9, kama unataka kupogolea mshirika, hapa ni kuhusu kanisa, mchungaji, nabii, msaidizi wako, ni lazima uhakikishe kwamba huomba mara ngapi kwa wiki na ufunga kwa ajili ya huduma mara ngapi. Usimfundishe maombi mtu ambaye huoni kwa bidii yake hawezi kufanya. Na namba 10 na mwisho, mwangalie kwa kicho, ni msafi kimwili na kiroho kiwango gani. Kama sio msafi, achana naye. Na hapo ndipo mwisho wa part 2 yetu katika kusafisha tawi. Tutawasafisha sana mwaka huu na kuwaelekeza sana mwaka huu wale tu wenye nguvu za kuzaa na wale ambao wana roho za kuzimu, wenye mioyo ya vinyongo, na watupishe salama. Tunaenda Kanaani. Na watakia jioni njema. Mungu awatunze. Tukutane baadaye saa 3, saa 2 kwenda saa 4 kwenye TikTok. God bless you.